وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كريم على القاع بين البني والعالم، أحل سفك دمي في الأشهر الحرم.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na vile vile kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika na kuwatakia kila la kheri Waislamu wote ambao wanafanya kazi ya kurejeshwa kwa maisha ya Kiislamu kupitia njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika ni washukuru viongozi wa msikiti kwa kunialika siku ya leo kuja kuongea na Waislamu mambo yanahusu dini yetu kwa pamoja, ili faida ipatikane inshallah taala. Mimi nitazungumza kile ambacho Allah atanijalia. Pia mara nyingi nikizungumza wanatoa nafasi ya maswali, ili kama kuna mtu hajafahamu baadhi ya sehemu anaweza akauliza, au mwingine inawezekana ananyongeza katika ambayo nimesema mimi, basi anaweza kaongeza ili Waislamu wote wapate faida kipamoja na kupata radhi za Allah tabaraka taala. Nimechagua maudhu ya kuongea katika muda huu, lengo la kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mtume wetu amekuja kwa lengo gani? Kaja kwa sababu gani? Na kipi tuletea kama Waislamu tukiweze kufanyia kazi? Hakika Waislamu wengi mashaallah tunaamini nguzo za imani, tunaamini kwamba Rasulullah Muhammad ni mtume wetu kaleta kuja kutuongoza, lakini amekuja na lipi? Kaja na agenda gani kwa Waislamu? Kaleta nini hapa duniani tufanyie kazi? Hiki ni ambacho baadhi ya Waislamu wanaghafilika nacho. Katika Qur'an kuna maelezo mengi kabisa kuhusiana na Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja na nini na akaleta jumbe gani kwa umma wa Kiislamu na kwa wanadamu wote. Kabla kugusa moja kwa moja lengo lake hasa la kuja kwetu, kuja kwake Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaje kimuhtasari hali ambayo alikuta katika bara Arabu kabla ya kutumwa kuja kwa kama mtume Allah kwa wanadamu. Hali ya bara Arabu na ulimwengu mzima ulikuwa katika hali mbaya sana katika nyanja zote. Nyanja za kidini ni kwamba watu walikuwa wamebobea katika ushirikina, katika uovu, dini ambazo Allah hajateremsha dalili katika hizo. Kila mtu anaabudu kile atakacho. Wakamwabudu, wakaabudu masanamu, wakaabudu miti, wakaabudu jua. Kila mtu anafanya nini? Anaelekea katika Mungu wake anayemtaka. Kadhalika mambo kiutawala, utawala alikuwa utawala mabavu, mwenye nguvu ndiye ambaye anafanya nini? Ndiye anayetawala na kushinda. Na mpaka ikawa imesemwa kwa watu wakati ule kwamba ili wewe uwe sawasawa udhulumu watu. Mmoja akasema waman lam yudhlim nasa yudhlamu, kama hujadhulumu utadhulumu wewe, kwa lazima ili si udhulumu. Hii maisha ambayo ilikuwa wakati ule, maisha ya kudhuluma dhuluma, ukatili, ubabe. Yule babe ndiye mwenye nafasi, naye ndiye anaweza kufanya jambo na akasikilizwa. Kama huna ubabe basi unaweza kudogeshwa na ukafanya kitakacho. Na hata mambo ya ibadati watu wakiabudu mpaka Miungu ya mitende wakitengeneza wenyewe. Mtu anatengeneza tende, anatengeneza Mungu, baadaye njaa ikimshika anazila. Mpaka mmoja katika akasema, arabun yabulu thalabanu birasihi, Mungu gani mambo anamkojolea kichwani mwake, kichwani anamkojolea. Yani Mungu katengenezwa anakuja mbona anamkojolea. Laqad dhallat man balat alayhi thalibu, hakika amedhalilika mpaka mbweha anamkojolea, yeye hajitambui. Yani kiasi kwamba watu wanachonga miungu mpaka ile miungu inafanya nini, inakojolewa na nyama. Yani hali ya ujinga mkubwa sana ambayo katika hali kama hizo. Ukija katika hali ya uchumi ni kwamba ilikuwa ni uchumi wa dhulma, ukatili, mambo ya kamari, riba na kila aina ambayo mbaya ikifanyika wakati ule. Mambo mengine ya maadili na maisha, maadili ni mabaya, maisha ni mabaya, kwa sababu watu wakishindana katika zina, katika ufuska, katika ubaya, yani kila shari wakati ule iko pale katika mji wa Maka na viunga vyake. Hii ndio hali ambayo kaikuta Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu ni wagomvi, wanapigana, yani baadhi ya vita vimepigana miaka 120 watu wanapigana, miaka 40 watu wanapigana. Kwa hiyo hii ni hali ambayo kaikuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hali kama hii ndio Allah akamtuma kuja katika jamii kama hii, jamii hii ambayo ina kila matatizo, ina kila aina uchafu, kaikuta. Kwa hivyo sasa kaletwa katika jamii kama hii. Sasa katika Qur'ani kwenye sura Tauba aya 33 Allah akasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, ndiye Allah tabaraka wa taala ambaye kamtuma mtume wake na uongofu, wa dini alhaqi, na dini ya haki, liyudhhira ala dini kullihi walau kariha almushrikun, ipate kushinda na kutawala dini zote hata kama washirikina watachukia. Aya hii inatoa picha ya kile ambacho kaja nacho, kaja na uongofu. Katika sala tunasoma sura Fatiha mara kwa mara, tunasoma aya ile ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni ule muongozo ambao kaja nao nani? Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa bi'ithatuhu bi'ithatu ar-risala, kutumwa kwake ni kwamba ni kuleta risala mpya, ujumbe mpya kwa wanadamu, ujumbe ambao wa kufuata mwongozo wa nani? Wa Allah tabaraka taala, na kujiepusha na yote ambayo hayatokana nani? Na Allah tabaraka taala. Wa dini alhaqi, na kaja na dini ya haki. Dini hii ambayo ndio pekee ya haki ifuatwe na itekelezwe, kama na kama dini zote ambazo si Islamu hazikubaliki. Ndio maana hata katika Qur'ani aya nyingine akasema kwamba inna dina inda Allahi alislam, dini mbele za Allah ni nani? Ipi? Ni Uislamu. Kana atakayefuatwa si Uislamu falyuqbala minhu wa huwa fil akhirati min khasirin, hatakubaliwa na atapata hasara. Kwa maana Uislamu si kuishia katika ibada tu, katika kila sekta zote za maisha ya mwanadamu. Ibada zake ziweje, maisha yake yaweje, biashara zake ziweje, mahusiano yake yaweje, bali maamuzi yake kindani na kinje yaweje, lazima afuate nini? Muongozo wa nani? Wa Allah tabaraka taala, ambaye yeye mwenyewe Allah akatuambia, waraditu lakum lislama dina, nimeridhia Uislamu ndio nini? Kuwa ni dini yenu. Kwa wanadamu wakiishi katika ardhi hii bila kufata maelekezo ya Allah, kwa maana yake ni nini? Hawa hawana radhi ya nani? Ya Allah tabaraka taala. Ili ubakie salama katika ardhi hii, uishi vile atakavyo yule ambaye kwamba ardhi kwa maana alaiha na vile vilivyomo. Hivi ndivyo ambavyo anatakiwa Muislamu anaofahamu aina hiyo. Sasa aya ikaendelea kusema liudhira ala dini kullihi, dini hii ipate kushinda na kutawala dini zote. Kwa hiyo lengo la kutumwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni kuutawalisha Uislamu utawale katika nyanja zote za maisha ya wanadamu. Utawale akida yake iwe ni akida gani? Ya Kiislamu, ya kuamini Allah mmoja pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana aliyefanana naye. Hilo ndio lengo la hii dini, kwamba kuweza kuutawalisha Uislamu katika maisha ya mwanadamu ya kila siku, fi kulli saghiratin wa kabira, kwenye kila dogo na kubwa. Siasa zake ni siasa za Kiislamu, mfumo wake ni mfumo wa Kiislamu, muendeshaji wake uendeshe kwa nini? Kwa Uislamu.
Hii ni aya katika surati Tauba aya 33. Hii tunaliona kwamba mara baada ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, na akaanza kulingania Uislamu kama ni dini ya Allah, amekuja kuwatoa wanadamu katika ibada za kuabudu watu kwenda kwenye ibada za nani? Kuabudu Allah tabaraka wa taala. Tuhame kidogo katika vita vya Qadisiyah. Saad bin Abi Waqas, kamanda wa Kiislamu, wakati wanapigana katika vita ile, viongozi wa makafiri wakaona wanazidiwa, wakataka pite mazungumzo, yafanyike mazungumzo baina ya Waislamu na wao. Saad bin Waqas wakamwomba wale makafiri Rustum, wakaambia hebu tuteulie Muislamu mmoja ambaye ni mzuri aje na sisi. Kwa hiyo akatuma Rabii ibn Amir radhiallahu anhu, akatumwa kule aende yeye, lakini katika aliongea ni maneno makubwa, maneno ambayo ya kuonesha Uislamu unatawalishwaje, Uislamu unahitaji gani kwa wanadamu. Akamwambia kwamba jina linukhrij alibada, tumekuja ili kuwatoa watu, kuwakomboa watu min ibadati alibad, toka ibada za kuabudu watu, ila ibadati rabbil ibadi, kwenda kwenye ibada za kuabudu yule Mola wa watu, yani yule aliyeumba watu ndio aabudiwe yeye. Maana kwamba hapa unaweza ukashangaa kuabudu watu kivipi? Kuabudu watu kivipi? Watu wanaabudu watu? Je, kuna mtu anaabudiwa wakati mtu sio sanamu? Aha, hapo tunahama tena kuweka uwazi jambo hilo pale Adi bin Hatimi radhiallahu anhu alipokuwa mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume akasoma aya ittakhadhu ahbara wa ruhbana arbaba min dunillahi. Qur'ani ikaelezea kwamba wale Mayahudi na Manasara na makafiri wamefanya wale watawa na wanazuoni wao ni miungu kinyume cha nani? Kinyume cha Allah. Wamefanya wanazuoni na watawa wale wa viongozi wao kwamba ni arbaba min dunillah, miungu kinyume cha Allah. Huyu bwana alikuwa ni mpya katika Uislamu, ndio kaslimu sasa. Adi bin Hatim akasema, wallahi ya Rasulullah, matakhadhahu arbaba, sisi hatukuwa tukiwafanya wale viongozi wetu ni miungu. Wale viongozi wetu, wachungaji wetu, maaskofu wetu, hatukuwa tukafanya ni miungu. Yani anajenga hoja mbele za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume akamfundisha akaambia, hivyo wale viongozi wenu hawakuwa wakiharamisha vile ambavyo wakihalalisha Allah nanyi mkawatii? Akasema naam, wakifanya hivyo. Na akasema tena, wale viongozi wenu hawakuwa wakihalalisha vile ambavyo Allah ameviharamisha nanyi mkawatii? Akasema naam. Mtume akaambia, fatilka ibadatu, huko ndiko kuabudu. Fatilka ibadatu, huko ndiko kuabudu. Kwa hiyo kama kiongozi yote ataweka sheria jambo kinyume cha Allah katiwa, hiyo ni ibada. Ndio maana kule Rabii bin Amir akamwambia Rustum kwamba tumekuja kuotoa watu min ibadati al-ibadi, toka ibada za kuabudu waja wa Allah, ila ibadati rabbil ibadi, waleke kumwabudu yule aliyeumba waja wa nani? Wa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo katika mazungumzo haya ya hawa waja wema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallama wanatangaza wazi lengo hasa la kutuma mtume kwamba ni kuotoa watu katika ibada za watu kwenda ibada ya nani? Ya kuabudu nani? Allah tabaraka taala. Na ibada, ndugu zangu Waislamu, si kwamba inafungwa katika nguzo za msikiti zikaishia pale, kwamba wala dhalin baada salamu alaikum, basi baada pale kule mtaani mtu atafanya atakacho, atanunua atakavyo. La hasha, ibada inahusu maisha yako yote mwanadamu, kama ilivyokuja katika surati Dhariyat Allah aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Kwa maana maisha yako yote ushiriki ibada, ushindane ridhaa ya Allah tabaraka taala, ameelekezaje, kipi amekitaka ukitekeleze, kipi amekataza ukiepuke. Hiyo ndio ibada. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada kama kajiwa na lengo kama hili, Alifanyaje? Ilikuwaje? Akaanza ulinganiaji katika mji wa Maka, akiwalingania watu kuhusu Uislamu katika hatua mbalimbali. Hatua ya mwanzo akalingania Waislamu kujitambua kwamba wao ni Waislamu, wao wanaongozwa na dini ya Allah tabaraka wa taala, wao wana mpango maalum kinyume kabisa na mipango mingine ya wanadamu. Akawa anapita hivyo kwamba Uislamu huu tofauti na mipango gani ya kibinadamu. Kwa hiyo katika hatua mwanzo akafanya kule kuwafundisha masahaba na watu wakikutana katika nyumba ya Al-Arqam bin Abil Arqam, wakifundishana ule Uislamu, kama Uislamu ndio hivi, watu wajitambue kwa sisi Waislamu tuna moja mbili tatu na yanatupasa ni haya. Baada ya hatua hiyo ya mwanzo, ndipo pale ikashuka aya ya Qur'an, maneno ya Allah tabaraka taala kwambia katika surati Hijri aya za mwisho mwisho pale akaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, tangaza wazi yote uliamrishwa, wapuuzi washirikina, tangaza wazi ujumbe wako, unataka nini? Ndio akatangaza wazi moja kwa moja, mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Akawa analingania watu Waislamu kimfumo, akikataza watu wanaokunja mizani, msikunje mizani, wailul lil mutaffifin. Akataza watu wanaodhulumu watu, msiwadhulumu watu. Kwa kila sekta ya maisha aliigusa kwamba Uislamu ni maisha yote, dini ni maisha, sio baadhi ya nyakati. Akalifanya hilo wakati huo tayari kishatengeneza kutla, kikundi cha masahaba, kisha kitengeneza, akatengeneza kikundi cha harakati cha mwanzo cha masahaba, wanafanya kazi na yeye, wanaingiliana na umma wakieleza kuhusu Uislamu kama Uislamu ndio suluhisho la maisha ya wanadamu. Mambo ya fikra za watu hayana nafasi tena, mambo ya kishirikina hayana nafasi tena, mambo ya uovu hayana nafasi tena. Kwa wakafanya kazi hiyo ya kuweza kuingiliana na watu wakiutangaza Uislamu kwamba ndio dini haki ipate kutawala maisha ya watu ya kila siku kwenye kila dogo na kubwa. Akafanya kazi hii pale Maka kwa muda wa kutosha tu, na akaendelea na ulinganiaji siku hata siku. Hali hii ilimchukua mpaka palipofika kuanzia mwaka wa 10 wa bi'tha wa kutuma kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kutoka nje ya Maka kutafuta nusura, apate mahala ambapo sasa ataasisi utawala wa mwanzo wa Kiislamu, sheria za Allah zipate kutawaliwa kivitendo, ziongoze maisha ya mwanadamu kila siku. Akatoka katika maeneo mbalimbali, lakini mwisho kabisa akapata nusra kwa watu wa Madina, Aus na Khazraj wakakubali kumpa nusra Mtume sallallahu alayhi wa sallama kwamba hamie Madina aweze kuweka utawala mwanzo wa Kiislamu. Kule hijra si kama alikuwa anakimbia Makureishi, kaenda kule kama mtawala, ndipo akaasisi serikali ya mwanzo wa Kiislamu pale Madina, paka utawala wa Kiislamu, watu wanaongozwa na Qur'ani, sheria ya Allah inaongoza maisha yao, fi kuli saghiratin wa kabira, kwenye kila dogo na kubwa watu wanaongozwa na sheria nani? Ya Allah tabaraka taala. Na hapo zikashuka sheria nyingi za Kiislamu na Uislamu ukawa unaendelea hatua kwa hatua chini ya kiongozi mkuu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo ndio maana akaasisi utawala mwanzo wa Kiislamu pale Madina, na ndio maana wale makafiri hawakutulia kuona huyu kapata utawala, wakaanza kupambana ili kuivunja ule utawala wa Kiislamu, lakini walishindwa kwa sababu Allah akishahidi kwamba nusra ni ya waumini wale ambao wanashikamana na njia yake, njia ya Allah tabaraka taala. Ndugu zangu katika imani, twazungumza lengo la kutumwa kwake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na kuja katika ardhi hii. Lengo lake katika dini ya Allah, dini ambayo ipate kuongoza maisha ya wanadamu kwenye sekta zote za maisha ya wanadamu. Kila kinachohusu wanadamu, basi Uislamu ndio uongoze pale, na ndivyo ilivyokuwa mpaka alipokufa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sote tunafahamu Mtume alikufa siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu ilikuwa mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6 kama tena tarehe 12. Tarehe 12 ya Rabiul Awwal ndio siku ambayo kafa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba kuonyesha umuhimu wa kuwa na kiongozi, Sasa Mtume amekufa, nani atatoa amri azikwe? Nani mwenye amri kusema mzikeni mtu? Nani atasema amri hiyo? Nani aseme hivyo? Ndipo masahaba akakutana wakamchagua Abubakar Siddiq kwa khalifatul muslimin, kiongozi wa mwanzo baada ya Mtume wa utawala wa Kiislamu, Abubakar Siddiq. Ndipo baada ya kuchaguliwa siku ya Jumatano akaamrisha Mtume azikwe, akatoa tangazo mbele za Islam akasema, man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, ambaye anabudu Allah anakuwa hafi. Man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, ambaye anabudu Muhammad, Muhammad kisha kufa. Ndipo akatoa maelekezo Muislamu azikwe. Sasa ndio maana kutokana na tukio hili maulama wote kuanzia zama za masahaba mpaka sasa wamekubaliana kwamba muda ambao Waislamu wanaruhusiwa kuwa bila kiongozi ni siku tatu. Zikipita siku tatu hawana kiongozi wanapata madhambi. Kwa sababu gani? Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walichukua siku tatu tu, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Siddiq akachaguliwa kwa nani? Kuwa kiongozi wa Uislamu, akanasema mambo ya Uislamu na Uislamu ukienda mbele katika maisha ya kila siku. Na hila siku tatu Waislamu walipata hata alipochoma kisu Khalifa Umar ibn Abi al-Khattab, yeye naye akateua wale watu sita wafanye shura kumchagua khalifa wa Uislamu, na akawaambia wale watu sita kwamba ile sehemu kumchagua khalifa akaweka walinzi wa Kiislamu, makamanda kina Miqdad ibn Aswad, Muhammad ibn Maslama, akaambia zingireni ile nyumba ya uchaguzi, kama itafika siku tatu hawa watu sita hawajamchagua khalifa, waueni watu sita, waueni. Kwa hiyo ikawa baada ya siku tatu kweli akachaguliwa Khalifa Uthman bin Affan kwa khalifatul muslimin. Kwa hiyo hali hii ya Waislamu kwamba wao wana mfumo wa kiutawala, sheria za Mola wao ndio zinaongoza maisha ya kila siku, iliendelea miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, kupishana aina mbalimbali za makhalifa mpaka pale khilafa ilipoangushwa mwaka 1924. Kuanzia tarehe hiyo Waislamu kwa sasa wana nini? Hawana ule utawala wa Kiislamu. Kwa utawala wa Kiislamu ndio imekuwa sasa ni sababu makafiri wanawachezea Waislamu, kila mwenye lake anawachezea Waislamu. Tunaona kwamba maeneo ya Uislamu yana maafa makubwa. Yemen kuna vita, watu wanauawa, Syria, Palestine, kokote unapokuona ni mauaji, mauaji na mateso dhidi ya nani? Ya Uislamu na Uislamu. Hakuna mwenye kuisimamia dini akailinda dini hii ikawa ni kiongozi inaongoza maisha yake ya kila siku, kwa sababu yule msimamizi hayupo tena. Na ndio maana kila anayejaribu kuendeleza Uislamu, ule uchumi wa Kiislamu, watu waishi kwa mujibu wa uchumi wa Kiislamu, basi ataonekana ni kiroja. Kila ambaye anasema jamani, Waislamu tuna mfumo wetu wa kiutawala wa kisiasa, utakuwa ni kiroja, kwa sababu tumetupwa katika siasa za kidhalimu, kuona kwamba zile itawasaidia, lakini kila kipindi wanachezewa akili, wanajikuta wanakula hasara, khasira dunia wal akhira, wanapata hasara duniani na wapi na akhera, na mengi ambayo ya ambayo tunayaona nje ya mipaka ya nchi hii tuliyokuwa nayo na ndani ya mipaka yetu, kwa sababu Waislamu wakagawanywa katika vijidola vidogo vidogo. Waislamu kwa dola moja, lakini sasa kuna vijinchi karibu 54, kuna umoja wa nchi za Kiislamu. Waislamu ni nchi moja. Waislamu ni nchi moja. Ukiangalia ile ramani ambayo aliasisi dola Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake, ikaenea Madina, ikaenea Iraki, ikaenda Yemen, ikaenda Syria, ikaenda wapi? India, Spain. Ni dola kubwa sana, dola kubwa sana. Kila saa ile ili waweze kutuminya, basi tumegawanya katika vijidola vidogo vidogo, si Saudia, Sudani, Syria, Yemen, vijidola vingi kabisa ambao wameweka watawala vibaraka, kazi yao ni kudidimiza Uislamu na kuunyonya Uislamu na kuhilikisha Uislamu usiweze kwenda mbele, na kazi nyingine kuleta farka baina ya Waislamu, farka baina ya Waislamu. Wakati ndugu zangu katika imani kwamba sisi tumeunganishwa Na nguzo za imani, nguzo sita za imani ndio kiunganisho chetu. Kila ambaye anakiri nguzo sita za imani, huyo ni katika ahlul qibla, ni Muislamu mwenzetu, hatuna ugomvi sisi na yeye. Mambo ambayo ya kupishana katika ufahamu katika furuu, yale si msingi, kila mtu afahamu kivyake, lakini muda kwa tunaungana katika msingi ni pamoja. Sasa watu wakati katika magomvi tu ambao ni furuu, kiasi kama inawezekana watu wakapigana, wakagana mpaka misikiti, wakatukanana, mambo ambayo si katika msingi wa dini. Hali ikabakia hivyo, na madhalimu fursa kuweza kutumia baadhi kwa baadhi kuweza kueleza farqa baina ya safa za nani, safa za Uislamu. Lengo kuu la kuleta mtume lilikuwa halipo, limesahaulika wala itekelezwi, na kila mmoja yani kana kama yeye yupo yupo tu, hajui kama ataelekea katika njia ipi. Na Qur'ani imeeleza mathalan katika mbalimbali za kuhusu kwamba kazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kutuletea kheri na muongozo. Ukiangalia vile vile katika sura Ali Imran aya 164 Allah anasema laqad manna Allahu ala almu'minin, hekala amewaneemesha waumini, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumia mtume anatoka nafsi zao miongoni mwao, yatlu alaihim ayati, wanasomea aya zake, anasomea aya za nani? Za Allah tabaraka taala. Hizi aya zinasoma zitekelezwe, sizisome zibakie tu katika msahafu. Wayuzakihim, anawatakasa wapate takaso ile kheri ya dunia na nini na akhera. Wayuallimuhum alkitaba wal hikma, anawafundisha kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin, ijapokuwa kabla hapo ulikuwa katika upotevu wa wazi, ule tuliweza ueleza upotevu wa wazi ambao kwa bahati mbaya hivi sasa kwamba umma mwingi unarejea katika upotevu. Watu Uislamu hawana haja nao, hawana mpango nao, kila mtu anajali maisha yake, dini haitazami, haipi nafasi tena, watu waobea katika mambo wasiofaa, yote ambayo kipindi kile ambacho mtume wetu aliyakemea, aliyakuta akakemea, yamerudi kila kona. Ni hali ambayo ni nzito ambayo imeukumba umma wa Kiislamu na ambayo hakika hakuna kheri isipokuwa kurudi katika njia hii. Imam Ibn Kathir akielezea aya hii akisema hapa wazakihim, kule kuwatakasa, anasema yutahiruhum min radhaili akhlaqi wa danasi nufusi, anawasafisha na tabia mbaya na nafsi zikufuata matendo mabaya. Anasema wa afali jahiliya, anawasafisha na vitendo vya kijahilia. Ujahilia ni vipi? Vyote ambavyo kinyume na Uislamu. Ndio maana wazakihim, huu ni imamu mkubwa Ibn Kathir anaeleza maana yake ni hiyo, kuweza kusafisha Waislamu, kuwatoharisha waepukane na afali jahilia, vitendo vya kijahilia ambavyo ni kinyume kabisa na nini? Na Uislamu. Kwa ili sisi turejee katika nafasi yetu, basi hatuna budi kuweza kurejea katika njia ambayo ameweza kuitumikia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, njia ambayo ndiyo kheri ya dunia na akhera, njia ambayo ndiyo chaguo la Allah kwa nani? Kwa wanadamu. Yako mengi ambayo tunapasa kujifunza katika lengo la kuletwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na nimalizie kwa jambo moja, baadaye nitoe fursa maswali. Baada ya maswali inshallah taala, muda kama upo, nitapa nafasi ndugu yangu Sheikh Bwana naye aeleze machache katika maudhui hii ambayo ni maudhui ambayo ni kubwa ya ambayo inatugusa sote kama umma wa Kiislamu, kwamba Luqman yeye ametajwa kwenye Qur'an. Pia kuna sura inaitwa sura Luqman, lakini katika mafundisho ya Luqmani kwa mwanae kaambia, ya bunayya la tushriki billah, e mwanangu usimshirikishe Allah, usimshirikishe nani? Allah, acha ushirikina. Kwa hiyo ule ushirikina wa zama za kale kuabudu masanamu, hivi sasa unaweza kusema umepungua. Hivi sasa tunaabudu watu, wanawasikiliza watu badala ya nani? Badala ya Allah tabaraka taala. Kwa hiyo ifanye nini? Watu waliepuke. Hapa miaka inasogea, lakini itafika mahala kamba mtaambia jamani, kuna uchaguzi, chagueni waheshimiwa. Wale waheshimiwa wakienda kule wanatunga sheria.
Swala la kutunga sheria la nani? La Allah tabaraka wa taala, mtu Allah hajampa mtu mamlaka ya utungaji sheria. Allah anasema ala lahu alkhalqu wal amru katika sura Al-A'raf aya 55, 54, 55, anasema fahamuni kazi ya kuumba ni ya nani? Ya Allah tabaraka taala. Pia kazi ya kuweka amri na sheria ni nani? Ya Allah. Mweka sheria ni nani? Ni Allah. Wewe ukiweka sheria unaleta upinzani na nani? Na Allah tabaraka taala. Sasa sheria zile sheria ambazo Allah zitambua la zikubali, lakini tabia hapana, mheshimiwa, tukise wabunge kule tusaidie, ana msaada chini ya njia ambayo hajaridhiwa Allah tabaraka taala. Hiyo Luqman akamwambia nani? Anaambia mwanae, ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Allah tabaraka taala. Halafu kadhalika katika mafundisho mengi aliyofundisha mwana akaambia, waamuru bil ma'ruf wa anha anil munkar, amrisha mema na ukataze mabaya. Kaona kwamba katika maana sawa sawa huwezi kuwa na amri kama huna mamlaka. Masheikh wanatoa mawaidha, hana amri, mawaidha utakubali utakataa, lakini mamlaka ni yenye amri. Kama vile ambavyo tunajifunza wakati wa Khalifa Bakari Siddiq radhiallahu anhu, kuna watu waligoma kutoa zaka baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu waligoma kutoa zaka, kutoa zaka. Na Siddiq alichokifanya akatuma majeshi kwenda kwanza, akatuma wanajeshi kwenda kuwapana saa, sivyo? Zaka na sala ni kitu kimoja, aliamrisha sala na sala ni huyo huyo. Walipogoma basi Bakari akatoa tangazo akasema, wallahi la uqatlanna man faraka baina salati wa zaka, wala nitapambana na kila atakayetofautisha kati ya sala na nini na zaka. Akatumia amri kwenda kuwapiga vita na kuwaua watu ambao wamegoma kutoa zaka. Ile ndio nini? Ndio al-amru bil ma'ruf, ndio ile ambayo kifanya nani? Khalifa Bakar Siddiq radhiallahu anhu wa arda. Kwa hiyo msingi mkubwa umma huu wa Kiislamu ni kurejesha hadhi yake, heshima yake na maamuzi yake kama ambavyo walikuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika umma huu kufaulu kwake kupo katika misingi ile ambayo aliasisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ile akida ya Kiislamu iongoze maisha ya watu, si akida kwenye moyo, ila katika maisha haipo. Hivi sasa kuna kila siku kuna hatari zinagusa umma wa Kiislamu. Nieleze hatari moja ambayo inaendelea hivi sasa kwamba Waislamu kwa hapa kwetu Tanzania kuna mtaala wa elimu ambao unasomeshwa katika mashule yetu ya sekondari mpaka vyuoni. Mtaala ule umetayarishwa na Waislamu wenyewe, unajitahidi kuweza kusomesha vijana. Pamoja kwa mtaala ule una mapungufu mengi kwa uchache wake, lakini unasaidia. Sasa serikali imekuja na mtaala wake mwingine, ule utolewe uje mtaala mwingine wa kiserikali. Mtaala huu wa kiserikali umeondoa mambo yote ya imani, yani akida hamna. Unaitwa mtaala maadili mema, uwe mkweli, uwe mpenda, si upendo na nini, mwaminifu, lakini masuala ya imani hayapo. Waislamu walikutana mpaka na waziri, bana, vipi nyinyi tunasema kwamba serikali haina dini, hii si kinyume cha katiba yenu nyinyi wenyewe, ambayo katiba ambayo inasema kwamba swala dini swala mtu binafsi, imekuwaje? Waziri, basi tumeelewa, tumefanya makosa, tutarekebisha. Lakini katika website ya wizara ule mtaala kwa vile hajaondolewa. Kwa mpaka Waislamu na wasiwasi hapa imekuwaje? Kuna nini tena kinatayarishwa hapa kwa Waislamu? Waislamu utawatayarishia mtaala ambao masala mambo ya imani hayapo, yabakie tu maadili mema. Ya maadili mema anawakilisha itikadi gani? Kana maadili hata Mkristo anaweza akasomeshwa. Hasa kila siku yatatokea makubwa kuliko haya, kila siku itakuja baya kuliko hili. Kwa sababu gani? Wale wanasomea mambo dini yetu haitambui, wala hawana mpango nayo, wala si yako, hawana haja nayo. Lakini Uislamu wenyewe ukishika nafasi kusimama, basi mashaallah, hakuna atakayethubutu kuitetea dini ya Kiislamu, atakayethubutu kutukana Uislamu, atakayethubutu kuutetea Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli yako mengi ya kusema, lakini nataraji inshallah kwa haya machache nitoe fursa ya maswali. Baada ya maswali inshallah taala nitampa nafasi ndugu yangu bwana, na inshallah achangie katika maudhui ya leo inshallah. Hili limeuliza kuhusu mazazi ya Mtume, asili yake ni nini?
Ni kwamba swali hili ni swali zuri, na jibu lake ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wetu. Kuzaliwa kwake, kuleta kwake ndiyo kuleta uongofu katika hii dunia, kuwatoa wanadamu katika giza kwa katika nini? Katika nuru. Ule ujio wa mtume kuzaliwa kwake maana yake ni hiyo, kazaliwa na ni mwanadamu. Baada ya kufika miaka 40 yeye akaanza akapewa wahai, akafundisha wanadamu mazuri yote yapate kuifuata, mabaya akakataza zote wapate kuiepuka. Mazazi yake maana yake ni hiyo, kazaliwa kwa maana hiyo, na yeye kaja na ujumbe, hakuja bure bure tu. Kwa hilo tuzingatie kuhusu kwamba kuhusu mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Swala tatu kwamba kuhusu kwamba zile siku tatu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, amekufa siku ya Jumatatu na mpaka tarehe siku tatu ndio maziko yakaanza. Sasa anasema hapa imekuwaje kwamba kuhusu maziko yake ilikuwaje? Jibu ni kwamba Mtume amekufa, nani mwenye atatoa amri yazikwe? Hakuna mwenye sauti kama mzikeni Mtume, mwenye amri hayupo. Kwa masahaba kuifahamu ile wakakutana kuangalia tunafanyaje kuhusu maziko haya. Ndipo baada ya kuchaguliwa Khalifatul Muslimin akatoa sasa Mtume azikwe baada ya amri kutoka, kwa sababu msiba ule msiba mzito, msiba mzito sana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu kuna watu walisema maneno mengine ambayo mazito katika msiba ule. Sasa baada hapo, baada ya amri kutoka kuzikwa, kama ambavyo tunafahamu mitume wanazikwa pale alipofia. Hakwenda kuzikwa katika makaburi ya Baqii kama wanazikwa sehemu wengine, alizikwa pale alipofia, na hata sala yake si kama alitolewa akaswalia msikitini, watu waliswalia mmoja mmoja. Mtume sasa akaswalia mmoja mmoja, bali mmoja mmoja, ndipo sasa akateremshwa kaburini na watu wa karibu katika familia, kama ambao liko wazi kabisa kwa wale na familia, ndio wakachukua fursa sasa kumtia wapi? Kumtia kaburini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pointi hapa ni kwamba Mtume hakuzikwa ila baada ya siku tatu, kwa kuwa hakuna msemaji umma wa Kiislamu. Katika sura hiyo ndipo imetabaniwa na Waislamu wote kwamba muda ambao Waislamu wanaruhusiwa kuwa bila kiongozi ni siku tatu. Zikipita siku tatu na hawakufanya jitihada za kumweka kiongozi wa Kiislamu, wanapata madhambi. Kwa ni muhimu umma wa Kiislamu hivi sasa, leo hatuna kiongozi mmoja wa Kiislamu, tumeundwa katika makundi mbalimbali, hali mbalimbali. Ndio maana kila siku faraka zinatokea, ugomvi unatokea, hali katika mambo ambayo si kugombana, tunagombana na makafiri wanatumia fursa hii kuweza kudidimiza Uislamu kila atakavyoweza, kuangamiza Uislamu kila atakavyoweza. Salama dini unaliona kila siku wanabomoa, wanaleta tu mashoga kadha kadha, na hamna uwezo kukataza kabla iftari, wana uhuru, wana haki zao. Na mtu yuko huru bana kufanya atakacho, yuko huru kuabudu Mungu atakaye. Yanasema mengi kuhusu haya mambo ya uhuru ambayo ni uongo, lakini anasema anatangazwa kiwazi wazi, kipi utakifanya. Maasi mengi yanafanyika, lakini hakuna kuweza kuyazuia. Kwa sababu gani? Mfumo ulioko unabariki maasi kama yale. Kwa inshallah, naomba nimpe nafasi la akhi Sheikh Bwana aje achangie kidogo, baada hapo inshallah naye aruhusu kwa swali upande wake ili tuweze kutamatisha siku ya leo inshallah.